Umepata kushuhudia mtu akimpiga mke wake kwa kosa la kumsaidia mama yake mzazi, na si mama yake na mke wake, yani mama yake yeye mwenyewe. Ndicho ambacho tunakiona katika movie hii, ambapo tunamuona hapo Malebo yeye akimshughulisha vilivyo mke wake. Chanzo ni kwamba mke wake ameiba shilingi 30,000 na kumpelekea mama yake yeye mwenyewe Malebo ili apate kujitibia. Ni bonge la movie Malaika hiyo hapo. Mke wake na Malebo anabaki akisikitika, anabaki akilia, akihuzunika. Why this? Kwa nini huyu mtu anaamua kufanya hivi na ilhali mimi nilikuwa nikimsaidia mama yake mzazi? Ni afadhali kama hiyo pesa ningalikuwa nimeichukua mimi kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe, basi kungalikuwa na neno lolote ambalo pengine angeweza kulisema, lakini nimefanya hivi kwa ajili ya kuweza kumsaidia mama yake mzazi. Na tunahama katika episodi hiyo, tunakwenda katika episodi nyingine, scene nyingine ambapo tunamkuta binti mwenyewe Malaika ambaye yeye ametoka kijijini akija huku kutumikishwa bila kujua, tamaa zimemponza, na hapo tunamuona akihangaika kwa ajili ya kuweza kutoroshwa katika jumba hilo mara baada ya kuweza kujua kwamba jumba hilo la rafiki yake alilokuja si pahala sahihi kwake. Hilo ni danguro, ni sehemu ambapo yeye alidhani kwamba anaweza kupata furaha na kukidhi haja za moyo wake, lakini mambo yanakuwa ni tofauti. Ndipo ambapo anafanikiwa kuweza kuomba msaada na kuweza kutoroshwa katika eneo hilo na kwenda katika eneo jingine. This is Malaika. Kiuhalisia movie imekaa vizuri na imetengenezwa katika mipangilio iliyokaa vizuri zaidi. It's okay. Narudi nyuma tena na mkuta mzee mwenyewe Malebo. Malebo anaonekana ni mtu ambaye ameathiriwa na pombe na pengine ni saikolojia ya kuweza kuachwa, kutelekezwa na baba yao mzazi ambaye yeye aliweza kuwatelekeza yeye, mama yake pamoja na dada yake, ndio ambaye inamfanya anaweza kuwa mkali mkali. Na ukiangalia katika episode number 1 ya Malaika, episode number 1 ya Malaika tulimuona Malebo akiweza kugombana na Kicheche, na Kicheche hakuweza kutambua kwamba huyu mtu ndiye anaweza kuja kunisaidia baadaye. Ndio maana anasema kwamba usimdharau usiyemjua, anaweza akakufaa kwa baadaye. Like kama Kicheche angalifanya kitu cha tofauti kidogo, pengine leo wasingefahamiana kidogo na Malebo, lakini Malebo kwa wenyeji aliyokuwa nao pale sokoni ndio tumekuja kuona umekuja kumsaidia nani? Umekuja kumsaidia mzee Kicheche asiweze kuchomwa moto katika eneo lile ambapo tayari alikuwa amekwisha kuzingirwa na amekwisha kupigwa mafuta. Movie ni kali sana. Hapo tunamkuta rafiki yetu kamanda huyu hapa ambaye yeye ni kama amekufa ameoza. Kwa nani? Kwa Malaika. Anatamani kuweza kuanzisha familia na Malaika, lakini jambo linakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu Malaika yeye tayari anakuja kumwambia kwamba amekwisha kugawa moyo wake kwa mtu mwingine, yani tayari ana mahusiano na mtu mwingine, jambo ambalo linakuwa ni tofauti kidogo na linakwenda kuteketeza moyo wa kijana huyu. Kumbuke kwamba kijana huyu yeye ndo amefanikisha kuweza kumtorosha katika jumba la Jivan mara baada ya kuweza kugundua kwamba amepelekwa pale pasi na ridhaa yake. Na mara baada ya kuweza kutoroshwa katika jumba lile la Jivan, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuweza kumshawishi ili aweze kubaki kuwa kwake, lakini Malaika amebaki kuwa na msimamo ambao alikuwa nao toka mwanzo. Hapa tunamwona mzee Kicheche, yeye anakimbia kwa ajili ya kwenda kuripoti yale ambayo yanatokea kwa kijana Malebo ambaye alikuwa akimpiga mkewe. Anakwenda kuripoti kwa rafiki kwamba twende ukanisaidie, lakini pasi na kujua mle ndani anamokwenda kutoa taarifa ndimo ambapo mkewe mpenzi wake Malaika ameweza kufichwa mle ndani, na laiti kama angalijua basi pengine machungu na safari yake ingaliishia hapo, kwa sababu ametoka kijijini kuja mjini kwa ajili ya kumtafuta rafiki yake Malaika ambaye tayari alikuwa afunge naye ndoa katika siku za hivi karibuni, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Wanasema jambo usilolifahamu ni kama usiku wa giza, na kama bahati sio ya kwako, sio ya kwako tu. Yani unaweza ukapewa shilingi milioni uende ukanunue pipi na ukarudi bila pipi, mikono kichwani. Yani milioni imeisha na pipi huna. Unaweza ukatoka tu hapo unafika kule bwana umeibiwa. Lakini kama kipindi chako ni cha bahati, unaweza ukakaanga mahindi na ukaenda kuyatupa juu ya bati, lakini bado mvua isinyeshe na bado mwindi ukaota. I say hayo ni maneno ya Honga.
Tunapokwenda kumaliza katika movie hii, moja kati ya watu ambao tunawaona watamaliza kwa machungu zaidi ni baba yake na Malebo. Jambo la msingi, endelea kuifuatilia season hii, endelea kuifuatilia Malaika since episode number 1 mpaka itakakoishia, na tutaendelea kukujuza kila kitakachoendelea kutokea. Movie imepangwa vizuri, tumpe support ya kijana wetu, subscribe. See you the next time.